Bakunzi b'u Rwanda Twifuza TV, nimunyemerere mbasuhuze mbifurize amahoro y'Imana. Nababwiye nti ntabwo byoroshye, amakuru araza ari menshi cyane. Amabandi akomeje guhura n'akaga, ngayo ya mabandi n'ubundi akomeje gufatwa, ya yandi yagiye impande zose yiyita RED Tabara kandi ari RDF, ajya muri Mvunitura akomeje gufatwa ngayo.
Hii ni RED Tabara ambayo ilikamatiwa na CNPSC ya operation a partir ya le 10 Novembre 2024 mpaka saa hii njoo mateka zenyewe zinakamatiwa. Katikati ya hii mateka kuko mwenye aliumia kwa mkono, alipata risasi kwa mkono, wanaendelea kupata matibabu kuba agent medicaux ya CNPSC. Ni Warundi wa RED Tabara ambao wanakuja kupata hifadhi huku, mais base militaire na base politique yao inapatikana Rwanda, ndio kunatoka kila kitu yao. Mission yao ni kwenda kurenverser pouvoir ya Burundi, lakini tulisema ile mission yao haitafaulu sababu tutaendelea kuwasaka, hatutaficha adui wa Burundi hapa, na tunajua Burundi ni pays ami ya gouvernement yetu, na pia kwa ujirani mwema tuko obligé kudémanteler na kumaîtriser hii milice jusqu'à notre dernière énergie, mpaka tuhakikishe tuna mettre fin kwa hii désordre. Tutawatransférer gisi CNPSC kunaendelea kuwakamata hao wengine, tutawatransférer ku sous secteur Fizi. Sous secteur Fizi itajua nayo itawasukuma Uvira, Uvira inawarudisha kwao Burundi. Mais sur le plan ya droits humains, je crois droits humains iko respecté, haki ya prisonnier iko respecté, hakuna kitu ambacho kinaharibika. Cha muhimu tu ni kurudisha kwao. Ni watu ambao wanaharibu amani ya maziwa makuu na wanaharibu amani ya hapa Sud Kivu. Ila aventure yenye iko mu Nord Kivu ya M23, sisi CNPSC tulisema haiwezi ikaingia huko. Asante sana, tunawashukuru.
Ntabwo mushyigikira perezida uhari?
Je nshyigikira Aragapfa ntamushyigikiye, ntamushyigikira. Naho yoza ngaha jewe nta n'amashi yaje nomuha. Kandi nocangira nte pu ndakuvumye, ndi umunyakarama, ndi umuyevukazi.